Yes, karibu katika channel hii hapa Jebison_paul_TV. Na leo nitaka kuzungumzia kuhusu mazoezi ambayo yanaweza kuongeza nguvu za kiume. Najua wengi wamekuwa wakihangaika sana, hasa wakiingia YouTube na kukuta video ambazo zikionyesha kuwa kwamba ukichukua dawa hii na dawa hii ukitumia unaweza kuongeza nguvu za kiume. Umekuwa ukidanganywa mara nyingi, umekuwa ukidanganywa kwamba mtu anakuambia chukua hivi, chukua limao na hivi, changanya, kunywa, ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Hiyo sio. Lakini leo nataka nikuonyeshe kwamba mazoezi ambayo yanaweza kuongeza nguvu za kiume na utashangaa hadi we mwenyewe. Leo nataka nikuonyeshe mazoezi tu machache ambayo yanaweza kuongeza nguvu za kiume, ambayo yanaweza kusaidia kuongeza nguvu za kiume kwa kipindi kifupi tu endapo utayafanya kwa ratiba iliyo sahihi. Fanya mazoezi, achana na zile video ambazo zinaonyesha kwamba chukua dawa hii na dawa hii, eti kunywa, chukua sijui Colgate sijui nini kunywa, fanya hivi na hivi, achana nazo. Fanya mazoezi tu utaongeza nguvu za kiume. Kwanza kabisa, zoezi la kwanza ambalo naongelea itakuwa ni hili hapa. Zoezi lenyewe ni hili la kukimbia. Kukimbia imekuwa ni kitu ambacho kinasaidia sana, hasa misuli hii ya kwenye miguu huwa inasaidia, kwa sababu mara nyingi nguvu za kiume huwa mara nyingi zinakuwepo kwenye magoti, ndipo ambapo process nyingi hufanyika sana. Hivyo unapokimbia unakuwa umeruhusu mwili uweze kuchoma mafuta, hivyo nakupelekea kuweka vizuri ule uimara na kukua sawa kabisa pale ndapo itahitajika kutengeneza nguvu zile. Zoezi lingine litakuwa ni hili hapa. Hili hapa push up huwa mara nyingi husaidia sana push up, kwa sababu push up zinasaidia kwa sababu hukaza tumbo na kuweka sawa mifumo yote ya nguvu za kiume au mfumo wote ambao unaongozwa na ile utoaji wa zile mbegu zile, na huwa inasaidia sana katika kuweka sawa mwili. Na zoezi lingine ni hili hapa ambalo huitwa mara nyingine inaitwa roller. Unatumia roller, unaweza kutumia roller yenye vitaili ukawa unajinyosha hapo. Hiyo husaidia. Mara muda mwingi tunadili na tumbo. Tunadili na tumbo ili kuweka sawa mambo. Zoezi lingine ni kuhusu mazoezi ya viungo. Zoezi lenyewe ni hili hapa ambalo nyosha miguu, ukinyosha miguu, ukipeleka huku na huku, ukizungusha kama unavyoona jamaa mfano hivyo. Na lingine ni hili hapa ambalo utakuwa ukishuka na ukipanda, ukishuka ukipanda. Unaweza ukanyosha hata mikono hivyo hivyo, ukawa unashuka na kupanda, unashuka na kupanda. Hiyo huwa inasaidia sana, huwa inasaidia. Na zoezi lingine hili hapa ambalo unaweza ukatumia kama kuwa unajipandisha, unajivuta kama kwenye vyuma vyuma fulani hivi, unajipandisha, unajishusha, unapanda, unashuka, panda, unashuka. Hiyo huweza kukusaidia sana. Na tumaini ukipiga kama kwa wiki moja unaweza kunipa majibu. Naomba subscribe hapa kupata video nyingine.